Anasema Abdullah ibn al-Mubarak, Allah mrehemu, anasema ya kuwa i'lamu anni ara anna al-mauta al-yawma karamatun, tambua ya kuwa mimi ninaona ya kuwa kifo leo ni utukufu na ni jambo lizuri, likulli muslimin laqiya Allah ala sunna, kwa kila Muislamu ambaye atakayekutana na Allah akiwa yuko kwenye nini? Kwenye sunna. Anasema ya kuwa kifo leo ni utukufu kwa kila Muislamu ambaye atakufa yupo kwenye nini? Kwenye sunna. Huyo ni utukufu tosha bila ya shaka. Sawa. Fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akasema haya maneno, akasema ya kuwa sote ni wa Allah subhanahu wa ta'ala na sote bila shaka tutarejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema fa ila Allahi nashku wahshatana, kwake Allah subhanahu wa ta'ala ndipo tunapofanyeje, tunashtaki unyonge wetu ambao tuliokuwa nao. Ibn al-Mubarak anasema unyonge ambao tuko nao watu wa sunna tunaushitaki kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dhahaba al-ikhwani, na kuondokewa na wale ndugu zetu ahlu sunna, watu wa sunna ambao wameondoka, wametangulia mbele za haki, tunashtaki hayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yote tunaelekeza kwake. Wa qillat al-a'wan, na pia vile vile na uchache wa wale ambao ni wasaidizi, hatupati usaidizi, usaidizi hakuna. Kwa hiyo hata kama utaukosa msaada, utakosa yule ambaye atakaye kuayid kwenye ile haki ambayo unayoisimamia. Mashtaka yako yapeleke kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa kama Ibn al-Mubarak alikuwa anayazungumza haya kwenye wakati wake, itakuwa hizi zama itakuwaje? Hizi zama angesema nini? Hizi zama angesema nini? Kwa hiyo anasema kwa Allah ndipo tunaposhtaki unyonge wetu, tunashtaki uchache wetu, kwa sababu wale ambao ni wenzetu katika sunna wameondoka. Na pia vile vile tunashtaki kwake Allah subhanahu wa ta'ala uchache wa usaidizi, hatuna usaidizi, maana tunashtaki udhaifu wetu, tunaushtaki kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dhuhura albid'a, na kudhihiri bid'a tunashtaki kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ila Allah nashku adhima ma halla bihadhihi al-ummati min dhahabi al-ulamai wa ahli sunnati wa dhuhuri al-bid'a. Na kwa Allah subhanahu wa ta'ala tunashtaki yale ambayo ni makubwa ambayo yameshakuwa katika huyu umma, matokeo makubwa makubwa, min dhahabi al-ulamai wa ahli sunna, kuondokewa kwa maulama na watu wa sunna, wameondoka, wako wanaondoka kila siku wanaondoka. Wa dhuhuri al-bid'i, na kudhihiri kwa bid'a, bid'a imekuwa nyingi. Hayo mashtaka yote tunamshtakia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama binadamu wote watakukana watakukataa, mashtaka yako yote yapeleke kwa nani? Kwa Rabbul Izzati wal Jalal. Na anasema al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, sikiliza al-Imam Shafi'i, ambao hao watu wa maulidi wao wanasema kuwa wao ni mashafi'i, wanamfuata al-Imam Shafi'i. Sikiliza sasa al-Imam Shafi'i anasema aje? Anasema la an yalqa Allah al-abdu bikulli dhanbin ma khala shirka billahi khairun min an yalqahu bi shay'in min hadhihi al-ahwa'i, bimaana al-bid'a. Anasema ya kuwa mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, yani ni afadhali kwake akutane na Allah subhanahu wa ta'ala iko na kila dhambi kinyume na shirki. Ni afadhali kwake akutane na Allah yuko na kila dhambi kinyume na nini? Na shirki. Ni kheri kwake kuliko akutane na Allah yupo na chochote hata kimoja katika mambo ya bid'a. Unasikia maneno ya Imam Shafi ambao wanadai kuwa wanamfuata, ya kuwa wewe mja wa Allah kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala uko na madhambi yote kinyume na shirki, sababu shirki moja kwa moja Allah hamsamehe mtu wa shirki ambaye amekufa yuko kwenye shirki. Sasa anasema mtu akutane na Allah subhanahu wa ta'ala yuko kwenye madhambi yote, alikuwa na madhambi yote kinyume na shirki, ni kheri kwake kuliko kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa na bid'a hata hii hata moja. Hawa ni watu gani? Masalafu swali, sio sisi. Unajua wakati mwingine tukisema sisi tunaonekana tunakaza dini, tunawatoa watu, unasikia eti mnakufurisha watu, sijui nini. Mimi sisemi tena. Mimi hapa nikifika hapa nachukua maneno ya wale wema waliotangulia ambao sisi wote, yani kana kwamba mimi nasema kuwa nawafuata na wewe unasema kuwa unafanyeje? Unawafuata. Sisi wote tunakutania pale, sawa? Sasa tunachukua maneno ya pale penye tunakutania ndio tufuate. Pale penye tunakutania pale ndio penye tunafuata, kwa sababu tunadai uko pale na mimi sinadai nipo pale. Haya, tuwafuate sasa. Sikiliza Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala anasema ya kuwa Usulu sunnati indana, misingi ya sunna kwetu sisi ahlu sunna, misingi yetu, katika misingi yetu atamassuku bima kana alayhi ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kushikamana na yale ambayo waliokuwa nayo maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ni misingi ya sunna. Sasa tazama kile ambacho unachokifanya ambacho wanakutahadharisha kila siku, maswahaba walikuwa wanakifanya? Na kama walikuwa hawakifanyi, wewe unashikamana na misingi ya watu wa sunna au umekwepa? Utajiitaje mtu wa sunna alafu haushikamani na misingi ya watu wa sunna? Katika misingi ya watu wa sunna ni kushikamana yale ambao waliokuwa nayo maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wal iqtida'u bihim, na kuwaigiza maswahaba, bimaana kufuata mwenendo wao. Sasa wewe ambao unafanya maulidi ni katika mwenendo wa maswahaba? Swali linakuja, ni kweli au si kweli? Si katika mwenendo wa maswahaba bila ya shaka. Kwa hiyo sitaki kuleta janja janja. Wa tarkul bid'i, na kuacha bid'a ni kushikamana na mwenendo wao na kuacha nini? Bid'a. Bimaana hapa akaileta tafsiri ya bid'a ya kuwa ni kile ambacho hakipo kwenye mwenendo wa maswahaba. Kile ambacho hakipo kwenye mwenendo wa maswahaba ni nini? Ni bid'a. Ndio inakuja kwenye tafsiri ya haya maneno. Kwa hiyo hicho ambacho unakifanya kipo katika mwenendo wao? Kama hakipo, maana yake ni nini? Ni bid'a bila shaka. Wa kullu bid'atin fahiya dalala, na kila bid'a ni upotofu, kila bid'a. Wa tarku alkhusumati fi dini, na pia vile vile kuacha manumbano katika dini, kuacha manumbano. Lakini haya manumbano ambayo yamekatazwa hapa ni manumbano ambayo yasiyokuwa na tija yoyote ile, yasiyokuwa na tija iliyokuwa nzuri, haya yasiyokuwa na faida, yasiyokuwa na nini? Na faida. Tayib. Anasema al-Imam al-Barbahari rahimahullahu ta'ala, anasema i'lam, tambua, anna an-nasa, ya kwamba watu, lam yabtadi'u bid'atan qat hatta taraku min as-sunnati mithlaha. Tambua ya kuwa watu hawakuzua chochote katika bid'a isipokuwa wameacha kitu katika sunna, mfano wa ile bid'a ambayo walioileta katika dini ya Allah. Bimaana mtu akiingia kwenye bid'a, bimaana kuna kitu ambacho amepunguza huku kwenye sunna, kuna kitu ambacho kitakuwa kimepungua huku kwenye sunna. Akasema fahdharil muhdathati min al-umur, jitahadhari na yale ambayo ni mambo ya kuzuazua katika dini ya Allah. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, hakika kila uzushi ni bid'a. Wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotovu. Wadalalatu ahluha fi nnar, na upotovu watu wake ni motoni, wako ni watu wa motoni, watu wa upotovu ni watu wa motoni. Na anasema Ibn Qasim al-Hanbali rahimahullah, anasema kuwa hadhara sallallahu alayhi wasallam ummatahu wa andharahum anil ihdathi fi ddin. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alitoa tahadhari umma wake, aliutahadharisha umma wake kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wabtidai dinin lam yashra'uhu Allah, na kuweza kuanzisha dini au njia ambayo hakuiweka Allah subhanahu wa ta'ala. Walaana man fa'ala dhalika, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amewalani wale ambao wanaofanya hivi. Vipi Waislamu, tunyamaze au tuendelee? Mtume alitahadharisha kuzua kwenye dini na akawalani wale ambao wanaofanya hivyo, wanaozua katika nini? Katika dini. Kuna mmoja katika mashehe wetu, Allah muhifadhi, alizungumza maneno akasema, Allah walaani watu wa bid'a, wakapanda juu, eti watu wa bid'a sijui kuwalani, mmeyatoa wapi au ya kuwalani sijui nini, maneno kama hayo yalikuja, Mmeyatoa wapi sijui nini, huo ndio ulikuwa mwenendo wa Mtume. Sasa sikiliza hapa, Ibn Qasim al-Hanbali anasema ya kuwa Mtume alitahadharisha bid'a na akawalani watu wa kama shekhe aliwalani, sio yeye ameanzisha, hapana. Na tutakuja kuzungumzia inshallah kama wakati utaruhusu, lakini tutazungumzia ni laana gani ambayo inaruhusiwa na ni laana gani ambayo hairuhusiwi. Sawa? Au tuzungumzie tu kwa ufupi, laana ambayo hairuhusiwi ni ile laana ambayo ni al-la'nul muayyan, Yani bimaana ya kumtaja mtu kwa jina, bwana fulani Allah amlani. Naelewana vizuri? Ndio yenyewe imekatazwa. Lakini laana ya moja kwa moja, maana kusema wenye kufanya jambo fulani Allah awalani, watu wenye kufanya maasi fulani, sawa, Allah afanyeje? Awalani. Hiyo haina makosa. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa katika swala yake, Mtume Muhammad sallama akifika sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu, Mtume alikuwa anasema Allahumma la'an fulanan wa fulanan wa fulanan. Allah akamkataza hilo, Allah akamkataza kumlani mtu kwa kumuainisha, maana kwa kumlenga fulani na fulani na fulani. Lakini umuman, kwa ujumla, kusema Allah awalani watu fulani, yani bimaana kundi au watu wenye kufanya kitu fulani au watu wenye kusifika na sifa fulani, halina makosa. Tunaelewana vizuri ndugu zangu Waislamu? Sasa shekhe amesema hivi, Allah walani watu wa bid'a. Ukaona, ukiona njugu zinarukaruka hivi kwenye sufuria ujue moto umekolea huku chini. Ukiona zile popcorn zile zinarukaruka kwenye sufuria ujue huku chini moto umeshika sawa sawa. Usingoje tena kuinua tena ile sufuria utazame kama moto upo. Wewe ukiona tu zimerukaruka tu ujue moto umefika vizuri. Sasa kwa hiyo lazima watu wa bid'a tuwapelekee moto mpaka kieleweke. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo ukimwona tu mtu amenani, ndio maana Warundi akasema ya kuwa wike kama binga abayagwaye. Mtu mwenye kujishuku jambo basi anakuwa analifanya. Kiasi ambacho shekhe anazungumza neno ambalo linakubalika kisheria, mtu anaruka anapaparika, hiyo sio hikma, hiyo sio sio. Kwa hiyo na mtume na yeye alikuwa hana hikma kuwalani watu ambao wanakwenda kinyume, ambao wanazua katika dini ya Allah. Mtume alikuwa hana hikma. Swali linakuja, kama sio hikma, bi maana unamtuhumu mtume kuwa naye pia hana nini? Hana hikma. Kwanza hauna adabu na mtume wako, hauna adabu. Hadhihi hakika, huu ndio ukweli. Tunakuja sasa hapa katika kuzungumzia kaifiyatu taamuli maa almubtadi', namna ya kuamiliana na mtu wa bid'a. Mtu wa bid'a utaishi naye vipi? Mtu wa bid'a utakwenda naye vipi? Kwa sababu na hili ni swali ambalo watu wengi, unajua kuna baadhi hata ya maamuma wamekaa kiushabiki ushabiki. Utamuona tu mtu anahukumu kitu, kwa nini? Kwa kufuata tu matamanivu yake tu, sawa? Hiyo sio hikma, sijui nini na kadhalika. Sasa tunakuja sasa tutazame at-taamul, kuamiliana, au kaifiyatu taamuli maa ahli albid'a, namna ya kuamiliana na watu wa bid'a. Utaishi nao vipi watu wa bid'a? Na hapa sisemi maneno yangu, hakuna hata umoja hapa mwenye atasema maneno yake. Wale ambao wenye tunagombaniaga kuwa tunawafuata, tunaleta maneno yao, sawa? Wale ambao wanadai kuwa wanawafuata wema waliotangulia kwamba wao ndio masalafi wa ukweli, sawa? Sisi ni wa uongo, sawa? Turejee sasa kwa wale masalafi wa ukweli, wanasemaje kuhusu kuamiliana na watu wa bid'a? Alafu sasa bila ya shaka wale masalafi wa ukweli, masalafu salih ambao walitutangulia wema, yale ambayo watakayozungumza, maana ndio itakuwa mwenendo ambao tunalazimika sisi kufanyeje? Kuufuata. Tunaelewana vizuri? Haya, twende. Naqala al-Baghawi ijma' as-sahabati wat-tabi'in wa ulama'i ahli sunnati ala mu'adati ahli al-bid'ah. Al-Imam al-Baghawi rahimahullahu ta'ala alinukuu ijma' ya maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kuwa maswahaba walikubaliana na waliwafikiana maswahaba wa Mtume. Maswahaba hao si tunadai tunawafuata sisi wote eh? Pamoja na matabi'in, na wao pia walikubaliana. Maana zama za maswahaba hakuna ambaye alikwendaga kinyume nao, zama za matabi'in hakuna ambaye alikwendaga kinyume nao na kuambia kwamba nyewe mnaleta jazba kikubwa hicho wakati wa Mtume, hakuna. Sawa. Wa ulamai ahli sunna, na maulama wa sunna nao pia walifanyeje? Wamekubaliana. Sasa maulama wa sunna, ukikatacha maulama wa sunna wamekubaliana, bimaana utafata cha maulama wa bid'a walikubaliana au sio? Sasa wamekubaliana kwenye jambo gani? Ala muadati ahli albid'i, kuwafanyia uadui watu wa bid'a. Sasa kumfanyia mtu uadui mchekea chekea, eh? Ndio swali tunauliza. Hivi neno uadui mnalielewa? Au na ni Kiarabu akieleweki? Uadui kuwafanyia, wamekubaliana maswahaba na matabiina Pamoja na maulama wa ahlu sunna wamekubaliana kwenye kuwafanyia uadui watu wa bid'a. Si mambo si yako wazi? Sasa si mnataka tutoe tafsiri gani? Mimi siongezi neno langu, ni hivi hivi, siongezi kitu. Hawa hawa ambao tunawagombaniaga. Haithu qala, kiasi aliposema akasema ya kuwa qad madat as-sahabatu wat-tabi'una wa atba'uhum wa ulama'u sunnati ala hadha mujmi'ina muttafiqin, ya kuwa maswahaba ridwanullahi alayhim pamoja na matabi'in pamoja na atba'u tabi'ina na ulamau ahlu sunna kwenye hili jambo la kuwafanyia uadui watu wa bid'a, mujmi'ina muttafiqina, bimaana wamekusanyika. Na sio kukusanyika tu, watu mnaweza mkawa mmekusanyika alafu hamwafikiani, si ndio? Watu mnaweza mkawa mmekusanyika lakini kila mmoja ana rai yake, si ndio? Sasa wao hawakukusanyika tu, mujmi'ina muttafiqina, wamekubaliana. Sasa ikiwa kwamba masalafu saleh walikubaliana kuwafanyia uadui watu wa bid'a, wewe ili uhesabiwe kuwa au uchukuliwe kuwa unawafata masalafu saleh, jukumu lako ni kuwafanyia nini watu wa bid'a? Kuwafanyia nini? Imeisha hiyo. Kisha hakuishia tu hapo, akasema hivi ala muadati ahli albid'i wa muhajaratihim, kuwafanyia uadui watu wa bid'a na kuwahama. Kwa hiyo wewe ambaye unawafuata hawa masalafu saleh, maswahaba na matabiina na atba'u tabiina na ulama sunna, kama unawafuata, jukumu lako ni kuwafanyia uadui watu wa bid'a na kuwafanya nini? Na kuwahama, au sio? Japokuwa kuna dawabitu ambazo kuna vidhibiti ambavyo vinapaswa viwepo, sawa? Lakini kwa tunarejea, tuko tunazungumzia misingi ya ahlu sunnati wal jamaa ambayo tunasimamia hiyo mambo, sijui kila muda udhuru, na yule ambaye mwenye ameshajua haki, aishabainishiwa haki, udhuru. Mtu ameshabainishiwa haki, udhuru, ya hizi udhuru ni za photocopy, udhuru, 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 udhuru. Ni mushkila. Allah tuongoze kwa kweli. Haya, tunaendelea. Qala Salih ibn Ahmad ibn Hanbal, mtoto wa Ahmad ibn Hanbal ambaye anaitwa Salih, anasema hivi: kataba rajulun ila abi rahimahullahu, bwana mmoja alimwandikia baba yangu, alimwandikia risala. Bimaana anazungumzia nani? Ahmad ibn Hanbal, al-Imamu Ahmad, sawa, katika maimamu wanne tegemezi, sawa. Alitumiwa risala na bwana mmoja, yasaluhu an munadharati ahli alkalami waljulusi ma'ahum, anamuuliza kuhusu kujadiliana na watu wa bid'a, watu wa maneno, watu ambao wanayatanguliza maneno yao, wanatanguliza akili zao kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kukaa nao, kujadiliana nao na kukaa nao. Faamla alayya jawabahu, baba yangu akanifanyia imla, bi maana akawa anasema naandika yale maneno, jibu la kumjibu yule mtu. Akasema Al-Imam Ahmad akasema, ahsana Allahu aqibataka, Allah ajalie mwisho wako uwe mzuri. Akaanza kumuombea kwanza dua, sawa, si ndio yale yale kwanza katika kumwambia mtu, kumweleza mtu kwenye haki, unaanza kumwambia kwanza maneno mazuri, si ndio? Bila shaka, na wala hatutukani mtu, sawa, tunakwambia qala Allah wa qala ar-rasul, sawa. Al-Imam Ahmad akamwambia ahsana Allahu aqibatak, Allah akujalie mwisho uliokuwa mwema. Nasi pia tunawaombea mwisho mwema watu wa bid'a, Allah waongoze, awajalie, awape mwisho mwema, tunawaombea mwisho mwema. Naam. Wadafaa anka kulla makruhin wa mahdhurin, na Allah akukinge na kila jambo libaya. Allah akukinge na kila jambo libaya. Na sisi tunawaombea dua Allah wakinge na kila jambo libaya, kwa sababu na katika ubaya na katika mambo mabaya na hiyo bid'a yao imo. Kwa hiyo tunamuomba Allah awakinge na kila jambo libaya na bid'a yao imo. Tayib, alladhi kunna nasma'u wa adrakna alayhi man adrakna min ahli alilm, akasema ya kuwa yale ambayo tuliokuwa tukiyasikia na yale ambayo tulidiriki kwa wale ambao tuliowadiriki katika watu wa elimu, annahum kanu yakrahuna alkalama walkhawda ma ahli az-zaygh. Na pia vile vile anasema kuwa walikuwa Wanachukizwa, wanawachukia watu wa maneno maneno kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maana watu wa bid'a wanazua vitu kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na walikuwa pia wanachukia kukaa nao, walikuwa wanachukia kukaa na hao watu wa bid'a, watu ambao waliopotea, waliotupa mstari sahihi, walikuwa wanachukia hilo jambo. Wa innamal amru fi taslimi walintihai ila ma fi kitabillahi jalla wa azza, isipokuwa jambo ni kufanyeje jambo hilo, maamuzi ni haya tu, ni kujisalimisha na kuacha kwa kufata kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Maamuzi ni haya, maamuzi ni kujisalimisha mbele ya sheria ya Allah na kuacha, ndio maamuzi ambayo mtu anapaswa kuwa nayo. Sawa, pindi ambapo unapobainishiwa kuwa hili jambo halifai, maamuzi ambayo unayopaswa kuwa nayo ni maamuzi gani? Ni kujisalimisha na kufanyeje? Na kuacha na kufuata kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na maneno na kufuata kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na al-Imam al-Barbahari rahimahullahu ta'ala alikuwa akizungumza muhadhiran mimman yusirru ala mujalasati ahli al-ahwa'i ba'dama alima halahum. Al-Imamu al-Barbahari alikuwa anahadharisha, anawatahadharisha wale ambao, tahadharisha wale ambao wanafanyeje, wanaendelea kukaa na watu wa bid'a baada ya kujua hali zao. Wewe umeshabainisha au watu ambao unaokaa nao au unaosuhubiana nao hawafai kwa kadha wa kadha wa kadha. Tunaelewana vizuri? Sasa mtu ambaye mwenye ameshajua hali ya hawa watu, ameshabainishiwa kuwa hali ya hawa watu si nzuri, sawa, akaendelea mtu huyo anasema ya kuwa idha raaita ar-rajula jalisan ma'a rajulin min ahli al-ahwa'i, ukimuona mtu amekaa pamoja na mtu katika watu wa matamanivu, bimaana ahlul bid'a, watu wa bid'a, fahadhiruhu wa'arifuhu, mtahadharishe na ufanyeje, na umtambulishe ajulikane, bimaana muweke wazi wazi, muweke wazi wazi. Sasa unasemaje hapo? Yeah. Sisi jamii yetu ya leo inakwambia as-samtu hikma, kunyamaza ni hikma. Msisemi bwana, kulikuwa kuna haja gani ya kusema sijui nini? Kwa nini usingemfuata mwenyewe? Wewe unajuaje kama hajafuatwa? Ndio utafuna unaona kama hapa kuna ushabiki. Wewe ulijua aje kama sijamfuata mpaka ujue unaambia kwa nini usingemfuata? Unajuaje? Allahu musta'an. Tihani kweli. Wanataka yani, maana wanataka wewe ukimfuata ule mtu kumlingania ufikie una posti au unamwambia bana, ndugu zangu leo nimemfuata mtu fulani, nimemwambia hivi na hivi. Hapana. Sasa mwesi mnataka ile ya kumfuata wewe asiri, kumbe hakuna haja ya kuambia nyie, sawa? Anafuata pembeni afu kimya hivi ya kumfuata hatusemi, kwa sababu si mnataka vile vya siri. Alafu sasa wakati anatahadharishwa sasa, kivumbi kinaruka, watu wanaanza kuchanganyikiwa, watu wanatafutana. Kwa hiyo mkimuona mtu amekaa na watu wa bid'a, atahadharishwe mtu huyo. Fa in jalasa ma'ahu ba'dama alima, ikiwa kwamba atarudia tena kukaa na ule mtu baada ya kujua, mtu mpe tahadhari bwana, hili jambo mtahadharishi na pia umjuze hili jambo, sawa. Ikiwa kwamba ataendelea kukaa na ule mtu, ikiwa kwamba ataendelea kukaa na ule mtu, fattaqi, muepuke huyo mtu, muepuke, achana naye, sawa. Bimaana kumtenga, umtenge huyo mtu. Fa innahu sahibu hawa, huyo mtu ni mtu wa matamanivu, anafuata matamanivu ya nafsi yake. Waqala Ibn Battah, anasema Ibn Battah munabbihan ala anna man nasara ahla albid'i fa innahu yu'ta hukmahum. Anasema Ibn Battah ya kuwa mtu ambaye anayewanusuru, bimaana anayewatetea watu wa bid'a, fa innahu yu'ta hukmahum, naye pia anapewa hukumu yao. Unasikia haya maneno? Anayewatetea watu wa bid'a naye pia anapewa hukumu yao. Hukumu yao ni ipi? Ni watu wa nini? Wa bid'a. Kwa hiyo na anayewatetea ni mtu wa, imeisha hiyo. Nadhani hiyo inatosha, eh? Hiyo inatosha, eh? Wenye wanawateteaga si mnawajua?
Wanajulikana. Ah, unaona pole pole, msiumize. Kuna mwenye ushaona alichukua juu akampiga mwenzake, wewe unataka tusiumizane, tusiumizane tu. Kuna mwenye amempiga juu mwenzake hapa. Ni haki tu tunaambiana tu. Bwana, hili jambo si sawa. Mtu ameambiwa alafu kwa sababu ya matamanivu yake ya maslahi nini au kupenda watu na kadhalika, shuhura nini, anafika na kazana, anaona akitoka pale atakuwa amepoteza. Ya akhi, tapigwa kipondo, nyundo. Tayib. Na ndio maana unajua daktari haufai kumuonea mgonjwa huruma kwa kilio cha kuchomekwa shindano kutokana na maumivu ya shindano. Haufai kumuonea huruma mgonjwa. Kwa hiyo wewe ukichomeka shindano tu halafu ukaona anapiga kelele, basi ujue ndio dawa inaingia. Tulia, dawa ikuingie. Kwa hiyo wewe mtu wa sunna unapoingiza dawa imeingia, alafu unamwona mtu ana, ujue umemshtua. Tayari hiyo imepiga. Tayari ujue dawa imefika. Kisha akasema hivi, mtu ambaye mwenye anawatetea watu wa bid'a anapewa hukumu kuwa naye ni mtu wa bid'a. Kisha akasema hivi, wa in azhara sunnata, hata kama atakuwa amedhihirisha sunna, hata kama kwenye matendo yake venye anafanya venye anasema mnamuona kama ni mtu wa sunna, lakini anawatetea watu wa bid'a, naye ni mtu wa bid'a hata kama anadhihirisha sunna. Sasa jamani, sio mimi nasema, wema waliotangulia. Wewe unadai kuwa unawafuata wema waliotangulia, ndo hawa. Vipi, utawafuata au utaachana nao? Ufu unatoka mwasalafi. Utawafuata au utaachana nao? Ufu unatoka mwasalafi. Sasa kwa nini wewe hautaki kuwafuata hawa wema waliotangulia? Kwa sababu kuwafuata hawa ndio usalafi wenyewe, sawa? Wewe hautaki kufuata haya ambayo walikuja nayo, hautaki kuyafuata. Alafu watu wakikwambia wewe sio salafi unapisha. Sasa mbona unachukiaga wakikwambia kama wewe sio salafi? Unachukia nini? Ukichukia tunafuata, tunajua kama dawa imefika, imeingia bila ya shaka. Na ndio akasema mina sunnati, katika sunna, mujanabatu kulli man i'taqada shay'an mimma dhakarnahu. Anasema kwa katika sunna ni mtu kuweza kuyatekeleza yale ambayo ni ile mtu kujiweka mbali na yale ambayo tuliyoyataja. Ayu minal bid'i hijranuhu, bimaana mtu ambaye amefanya bid'a, mtu ambaye ametekeleza bid'a, ni jukumu lenu katika misingi ya ahlu sunnati wal jamaa ni kuweza kumuhama mtu ambaye amefanya nini? Amefanya bid'a. Wal maqtu lahu, na pia vile vile na kumchukia. Al maqtu ni chuki ya hali ya juu, bimaana shiddatul bughd, bimaana kumchukia mtu sana. Al maqt, sawa. Katika sunna ni kujiweka mbali na watu wa bid'a, sawa, na kuwahama watu wa bid'a na kuwachukia watu wa bid'a. Wa hijranu man walahu wa nasarahu wa dhabba anhu wa sahabahu, na pia vile vile na kumuhama kila ambaye atakayempenda mtu wa bid'a na kumnusuru mtu wa bid'a, na pia vile vile na kumtetea, kufanya mtu kufanya ad-difaa anhu, kumfanyia difaa mtu wa bid'a, sawa, na yule ambaye atakaye kufanya musahaba na mtu wa bid'a. Hao wote ni kuwafanyia nini? Ni kuwafanyia hijra, kuwahama pindi ambapo baada ya kuwa tumewabainishia nini? Haki. Kwa hiyo unambainishia mtu haki, ikiwa kwamba haki tayari ameshabainishiwa akaendelea huko, jukumu lako ni kufanya nini? Ni kumtenga na kumchukia. Tayib. Anasema Abu Uthman As-Sabuni anasema kuwa fi sifati ahli sunnati wal jamaa annahum, katika sifa za watu wa sunna katika sifa za ahli sunnati wal jamaa ni kwamba yubghiduna ahla albid'i, wanawachukia watu wa bid'a, alladhina ahdathu fi dini ma laysa minhu, wale ambao walioanzilisha katika dini kile ambacho hakimo. Wala yuhibbunahum, na wala hawawapendi watu wa bid'a. Wala yashabunahum, na wala hawasuhubiani nao hao watu wa bid'a. Wala yasmauna kalamahum, na wala hawasikii maneno yao. Wala yujalisunahum, na wala hawakai nao. Wala yujadilunahum fi dini, na wala hawajadiliani nao katika nini?
Katika dini. Wala yunadhirunahum, na wala hawafanyi nao mujadala. Wayarauna sauna adhanihim an samai abatilihim allati idha marrat bil adhani wa qarrat fi lqulubi sarrat wa jarrat ilaiha min alwasais walkhatarat alfasida ma jarrat. Kasema ya kuwa na pia vile vile mtu kuweza kuhifadhi masikio. Watu wa sunna wanahifadhi masikio yao kutokana na maneno ya batili ya watu wa bid'a. Hifadhi masikio yako, sio kila mtu unamsikia sikia tu. Mtu ushajua kama ni mtu wa bid'a, usimpi sikio lako uanze kumsikiliza. Ushajua kama ni mtu wa bid'a, weka masikio yako pembeni na kauli zake, kwa sababu anaweza akakupoteza bila ya shaka. Na Al-Imam Al-Baghawi anasema katika kuwatahadharisha watu wa bid'a, anasema qad akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an iftiraqi hadhihi al-umma. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameshasema ya kuwa umma huu utagawanyika, umma huyu utagawanyika, wa dhuhuri al-ahwa'i wal bid'i fihim, na pia vile vile kutadhihirika kwenye makundi hayo mambo ya matamanivu na bid'a yatakuwa mengi. Tayib, wa hakama bin najati liman ittaba sunnatahu wa sunnata ashabihi sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume tayari akatoa hukumu, akazungumza kuwa yule ambaye atakayesalimika ni yule ambaye atakayefuata sunna zake na sunna za maswahaba. Sasa swali hilo ambalo unalolifanya lipo katika sunna za Mtume na maswahaba, ndio ujiulize. Majibu kila mtu ananayo, kila mtu anajua kitendo ambacho anachokifanya. Balil insanu ala nafsihi basira. Tayib, fa ala almar'i, ni jukumu la mtu almuslim muislamu, idha raa rajulan yataata shay'an min alahwa'i walbid'i mu'taqidan, ni pindi ambapo mtu atakapoona mtu anafanya mambo ya matamanivu na bid'a kwa itikadi kabisa, au yatahawanu bi shay'in min as-sunan, au mtu anapuuza jambo lolote katika sunna za Mtume Muhammad, an yahjurahu wa yatabarra'a minhu, amuhame huyo mtu na ajiweke mbali naye, wa yatrukahu hayyan wa mayitan, na amuache akiwa hai na akiwa amekufa. Bimaana akiwa hai mwache, na akiwa amekufa mwache. Fala yusallimu alaihi idha laqiyahu, amsalimii pindi ambapo anapokutana. Eh bana, si ndio tunasema haya? Sio mimi ndo nasema, ni wema waliotangulia, au sio? Na sisi tunadai tunawafuata wema waliotangulia. Akikutana na mtu wa bid'a asifanye nini? Asimsalimii. Baada ya kuwa ameshabainishiwa haki akakaidika, ukikutana naye usimsalimii. Tayeb, wala yujibuhu idha ibtadaa, na wala hamjibu pindi ambapo atakapomwanza salamu, hajibu. Ikiwa kama ni wewe unayasema haya, watasema unawafarikisha Waislamu, unabomoa Uislamu. Si a wema waliotangulia, sio mimi. Mimi niko nanukuu maneno ya wema waliotangulia. Haya, kisha akasema wala yujibu idha ibtadaa, na wala hamjibu pindi atakapoanza salamu, ila an yatruka bid'atahu wa yuraji alhaq, mpaka pale ambapo atakapoiacha ile bid'a yake na arejee kwenye nini? Kwenye haki. Bi maana suluhisho ni limoja tu, urejee kwenye haki. Na ndio maana hakuna suluhu baina ya mtu wa bid'a na mtu wa sunna, isipokuwa ni jukumu la mtu wa bid'a kurejea kwenye nini? Kwenye sunna. Ndio suluhu. Suluhu ni moja. Suluhu baina ya watu wa bid'a na watu wa sunna ni moja, ni mtu wa bid'a kurejea kwenye nini? Kwenye sunna. Hiyo ndio suluhu. Hakuna kingine tu mikazi mtu shauri nini? Hakuna nani vya ushauri hapo. Yeye huyo ambaye yuko kwenye bid'a akuje kwenye sunna, alafu mambo yamekuwa yameisha. Hiyo ndio suluhu tosha. Na watu wa sunna hawanaga noma. Ukirejea kwenye haki, mapenzi yatakayokuwa hapo kana kwamba hamkuwahi kuwa na uadui. Watu wa sunna hawana noma kabisa. Ukirejea kwenye haki, mapenzi yamerudia bila shaka. Na hii ni dalili tosha ya watu ambao wanaopenda kheri, wacha Mungu, wanapendana kwa ajili ya Allah na wanachukiana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukikwenda kinyume na yale ambayo aliyoweka Allah subhanahu wa ta'ala, uadui unaanza hapo hapo. Wanahyu anil hijrani fawqa thalathi, na katazo la kumuhama mtu zaidi ya siku tatu. Mtume amekataza kumuhama mtu zaidi kuzidisha siku tatu, si ndio? Mtume amekataza, si ndio? Hili katazo hili fima yaqa'u baina ar-rajulaini min at-taqsiri fi huquqi as-suhbati wal-'ishrati duna ma kana dhalika fi haqqi ad-din. Hilo katazo linagusa kwa yale ambayo yanayojiri baina yenu kwenye mambo ya kidunia. Tunaishi mimi na wewe, tumekwaruzana, tumegombania labda ardhi, tumegombania nini, sawa? Magomvi ambayo si magomvi ya dini, ndio Mtume amekataza msizidishi siku ngapi? Tatu. Lakini kwenye dini hata ikiwa umri mzima hamna shida, mpelekee moto mpaka aingize akili mtu wa bid'a.
Mpaka arejee kwenye bid'a na ni kwenye sunna, ndipo suluhu inakuwa imefanya nini? Imepatikana. Hakuna cha siku tatu hapo, kila kitu na nafasi yake. Ibn Qudama naye pia anasema, Ibn Qudama huyo anasema mina sunna, katika sunna hijranu ahli albid'a, kuwahama watu wa bid'a, wa mubayanatuhum, na pia vile vile na kuweza kuwatenga watu wa bid'a. Hii ni katika sunna, ni katika sunna kuwahama watu wa bid'a. Watarukul jidali wal khusumati fi dini, na kuacha mijadala na ugomvi katika dini. Huyu ugomvi ambao unakusudia hapa, ndugu zangu Waislamu, sio hii kubainisha haki. Kubainisha haki sio ugomvi. Watu wanatafsiri vitu vibaya. Kubainisha haki sio nini? Sio ugomvi. Na wala kuwahama watu wa bid'a sio ugomvi, bali ni katika misingi ya watu wa sunna. Watarku nadhari ila kutubil mubtadi'ati wal isghai ila kalamihim, na kuacha kutazama vitabu vya watu wa bid'a na kuweza kuzamilia kwenye maneno yao, bimaana kupendezesha maneno yao au watu wa bid'a. Wa kullu muhdathatin fi dini bid'a, na kila jambo la kuzushwa kwenye dini ni bid'a. Na hii ya kutokutazama katika vitabu vyao, ahlul ilmi wamefafanua kusema ya kuwa ikiwa kwamba mtu atasoma vitabu vya watu wa bid'a, kwanza yeye kwanza awe ni mjuzi, awe ni alim, sawa, awe ni mjuzi, na pia vile vile asome kwa lengo ili ajue bid'a zao azitahadharishe. Tunaelewana vizuri? Huyo ndo ameruhusiwa. Sasa sio wewe unasema mimi sinasoma tu bwana, kitabu si kitabu. Mwenye ameruhusiwa kusoma vitabu vyao ndiye ambaye ni mjuzi na anasoma kwa lengo la kutaka kuwatahadharisha. Sasa tunakuja hapa kwa Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Ibn Uthaymeen anazungumza kuhusu kuwahama watu wa bid'a. Wa hijranu ahli albid'i wajibun, na kuwahama watu wa bid'a ni lazima. Unasikia maneno ya Ibn Uthaymeen huyu. Sasa Ibn Uthaymeen na wenyewe wanakuwa wanamkubali, wanamkataga, wanakuwa wanamkubali na kwenye mambo yao wanamletaga. Ibn Uthaymeen amesema al-allama, wanamuita na al-allama. Sasa al-allama ambaye mnamkubali al-allama anasema ya kuwa kuwahama watu wa bid'a wajibun, ni lazima. Mnasemaje hapa? Kisha akaleta liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hada Allaha wa rasulahu, hautowakuta wale ambao waliomwamini Allah na siku ya mwisho wakijenga mapenzi, wakiwapenda wale ambao wanaomfanyia uadui Allah na mtume wake. Bila shaka mtu ambaye anazua kwenye dini anakuwa amefanya uadui kwa Allah na mtume wake, sawa? Kwa hiyo hutowakuta watu wa sunna wanawapenda watu wa bid'a. Kwa hiyo wewe ikiwa kwamba umempenda mtu wa bid'a na unadai sunna, madai yako ni ukweli au ni uongo? Unawanusuru na kuwatetea watu wa bid'a, unadai sunna, madai yako ni ukweli ni uongo? Allah ameshasema tayari, Allah ameshasema hutawakuta waliomwamini Allah na siku ya mwisho wakiwapenda wale ambao wanaomfanyia uadui Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Kisha akasema wali anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam hajara Ka'b ibn Malik wa sahibaihi hina takhallafu an ghazwati Tabuk. Na kwa sababu Mtume Muhammad sallama alimuhama Ka'b ibn Malik, alimuhama pamoja na wengine katika maswahaba zake wawili pindi ambapo walitakhallaf kwenye ghazwat Tabuk. Walifanyeje? Pindi ambapo walitakhallaf kwenye vita, hawakufika kwenye vita, Mtume alifanya nini? Aliwahama bila ya shaka. Kwa hiyo haya, ndugu zangu Waislamu, ni mambo ambayo yako wazi, na katika hii ni katika misingi ya kuamiliana na watu wa bid'a. Si mnataka katika kuamiliana na watu wa bid'a tuamiliane nao kama walivyofanya masalafu saleh? Sasa muamala wao na watu wa bid'a ndio huyu, tutaufuata au tutauacha? Usalafi wa kweli ni kuufuata, si ndio? Muamala wao, na wewe ukiacha kuufuata wewe ndio utafuata, unasema kama wewe ni salafi wa uongo, au sio? Hakadha.